Ninashukuru kwa neema za Mungu kuweza kuwa katika kikao hiki maarufu White House. Sijapata historia ya White House, ni nyumba gani ilianza nyeupe ama nini kilikuwa hapa cheupe, lakini napenda niwakaribishe wote wenyeji wa mtaa huu wa White House na wengine ambao mmehudhuria siku ya leo kutoka kule metoka makanisani, wengine wametoka makanisani. Ni nafasi nzuri na tunashukuru kwamba Mungu amependa tuweze kukutana katika kikao hiki. Nashukuru Mungu pia kwa mibaraka ya mvua, ni kwa mapenzi yake. Mjuzi tu watu wamelilia mvua sana sana, hata tukawa na maombi ya kitaifa, manake watu wanaumia, familia zinaumia, watoto karibu waangamie kwa sababu ya kukosa lishe inayotokana na ukame. Hivyo hata kama ni mvua imenyesha, tuweze kushukuru Mungu katika hali zote. Wapendwa, napenda niwakaribishe katika mkutano huu. Ni mkutano ambao utakuweko kwa majuma mawili mfululizo. Hivyo wakazi wa eneo hili na wengine ambao wamepanga mkutano huu, panga kuhudhuria katika mkutano huu, sababu ni mkutano ulio na kusudi kutoka kwa Bwana. Na baada ya siku hizi 14, leo ikiwa ni siku ya 15, itakuwa ni siku ambayo utasema hakika Bwana ulikuwa na kusudi na mkutano huu katika eneo hili la White House. Wakazi wa eneo hili ni wengine najua mnanisikiza mkiwa manyumbani, manake hapa ni nyumbani kwenu, hali ya hewa huenda isikuruhusu utoke, lakini najua unanipata hata ukiwa ndani ya nyumba, ukiwa umetulia. Kama unapata kikombe chako cha chai inaruhusiwa, hali hii inaruhusu, basi pia nipe sikio lako tuweze kutembea pamoja katika kipindi cha familia. Nitakuwa tunaongea na wewe katika masuala ya familia kwa wiki hizi mbili. Mkutano wetu utakuwa naanza saa 10 kamili, tutakuwa tunaanza kipindi cha familia, kisha kitafuata kipindi cha Injili na mtumishi wa Mungu ambaye atafuata nyuma yangu. Hivyo kuwa tayari, kalamu na karatasi ni muhimu kama unaweza fanya hivyo, ama kama kichwa chako kiko sawa kushika yote, hiyo pia tunashukuru, sababu haya ni ya manufaa, utayahitaji sasa, hata siku ya kesho utayaweza kuyatumia. Mimi majina yangu naitwa Joseph Mwangi, si mkazi wa mbali, ni mkazi wa mtaa wa hapa karibu pale Darat. Kwa hivyo ni karibu na mwenyeji wa eneo hili. Wapendwa, nataka niseme hivi, kama kuna kitu kinafaa kuwa kinazungumzwa kwa kina na kwa upana ni masuala ya familia. Na ninashukuru hakuna mtu aliweza kuchipuka kutoka chini aseme mimi si mmoja wa familia, ama akadondoka kutoka juu aseme mimi sina mahusiano na masuala ya familia. Haya, msaidizi wangu, karibu hapa. Nina chombo ambacho si rafiki wa maji. Asante sana. Ninaamini na wewe ukilemewa, tafuta mahali ujitulize uweze kupata maneno haya. Wapendwa, nasema ya kwamba kila mmoja ametoka katika familia na kila mmoja lazima awe ana experience, ana kile anaweza simulia cha familia. Baadhi ya wengine wametoka familia ambazo maisha ilienda sawa kulingana na wao, na wengine wana shuhuda tele kuhusu familia walizotoka zilizokuwa na changamoto. Hiyo ni kama anaweza pewa nafasi. Na wengine ninaamini saa hii wana maswali mengi kuhusu familia walizo ndani yake, wengine wakiwa wanapitia changamoto na wanauliza, hii ni nani atasaidia sisi tuweze kupona katika hali ambayo tuko nayo? Na si ajabu hata katikati ya kundi hili kuna watu wanaopitia hali kama hizo. Wapendwa, nataka nikujulishe mkutano huu Mungu huenda amefanya ufanyike kwa ajili yako katika sehemu ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hebu tutembee pamoja. Tutakuwa tunasoma mafungu, tutakuwa tunasikia nyimbo za familia za kuweza kutuleta pamoja. Na ninataka nikueleze, nimekuja kwa mamlaka ya mbingu. Sababu gani? Msomaji, tuko pamoja.
Haya, chombo cha maiki imeenda kwao. Haya, asante, kaa tayari sababu kuna mafungu mawili matatu tutaweza kusoma, sababu nimesema nimekuja kwa mamlaka ya mbingu. Hivyo tutakuwa tunasoma maandiko tukijiuliza maswali mawili matatu. Haya, msomaji, nataka ni sapoti hilo ya kwamba nimekuja kwa amri ya Mungu.
Naam. Amen.
Kitabu ni cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya 26 inasemaje?
Kitabu ni cha Mwanzo aya Mwanzo sura
Ehe. Mwanzo sura ya kwanza, ehe, ile aya ya 26 inasemaje?
ndiyo niko pale.
Sema.
Nasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ehe. Alisemaje? Ehe. Asante, tosha msomaji. Ya kwamba Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mimi ni mtu. Hiyo amri ambayo ninakuja nayo ni kuzungumzia Mungu huyu alisema na tufanye mtu. Alimfanya kwa makusudi gani? Alimpea amri gani? Na msomaji, teremka chini.
Naam. Na tufanye mtu kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia.
Ndio. Ehe. Ndio. 27.
27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke.
Naam. Ehe. Ehe. Asante sana. Na ndio nilitangulia kusema hakuna mtu aliyetoka popote pale pengine isipokuwa alitoka kwa familia. Mungu aliyeumba mwanamume na mwanamke na akawapa amri aliyowapa ambazo tutakuja kuona katika mafundisho yetu ambayo atakuwa anafuata. Wapendwa, tukitaka kujua Mungu alipoumba mwanamume, na hapa tumejazana waume na wake, pamoja na mazao ama na matokeo ya huyu mume na mke kukutana, basi tutakuwa tunajiuliza makusudi ya Mungu ilikuwa ni yapi? Wapendwa, siku ya leo ikiwa ni siku ya utangulizi katika masuala ya familia, nyinyi wenyewe mnaishi Kenya, Kenya ambayo kila siku tuna taarifa, tunasoma magazeti, tunasimuliwa kwa hali za kifamilia na zinasikitisha wapendwa, na hivyo hata unajiuliza ni nini kinakula familia, ni nini kinafanyika katika akili na mioyo ya watu. Kila kukicha unasikia kisa na kinahusu familia, tena sio visa za kufurahisha, ni visa vinavyokata maini. Nyinyi ni mashahidi. Juzi tumeletewa habari katika vyombo vya habari ya kwamba mama aliyezaa mtoto juzi tu hapa, ni sehemu za Eldoret kama sijakosea, ya kwamba mama alishikwa na stress na mume wake. Yeye akaona stress zake akazipeleka kwa mtoto, akachinja mtoto wa kwanza kama kuku, na yule mwingine akadunga visu. Haikuwa imepita siku nyingi, sikumbuki kama ni Kitengela, mama naye stress zake zikamjaa, akashika mtoto akaanza kuchinja mtoto. Majirani waliposikia wakajaribu kuvunja mlango wakashindwa, lakini walishuhudia kitendo kwa kuona akichinja mtoto na kumla mtoto wake mwenyewe. Hapo inafika hata tuanze kujiuliza, ni nani ataokoa familia zetu katika kizazi hiki? Nini kinatendeka katika familia? Si wazazi tu, hata ambao hawajaoa. Sehemu ya Thika si mwaka ujao, mwaka jana uliopita, kijana wakapendana na msichana, ule upendo ukaingia mchanga. Kijana akaona hapana, mvulana akasema hapana, haezi nipotea bure. Akanunua shoka na akaenda mpaka Eldoret, akamkuta kwa chuo na akamuua msichana mpenzi wake. Ni matukio ambayo yanaonyesha, wapendwa, familia zetu zinahitaji kikao cha kuzungumza, na ndiyo sababu tumekuja katika eneo hili kwa mapenzi ya Mungu tuweze kuzungumza kuhusu familia zetu kadri Mungu atakavyotujalia, na tuone ni wapi palipo na shida na tuulizane tutafanyaje. Lakini kabla twende sana, tuulizane, huyu Mungu mwenyewe mwenye kuumba mwanadamu, mwenye kuumba mume na mke, ni Mungu wa aina gani? Anahusianaje na masuala ya familia? Msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo.
Nataka nikwambie, Mungu aliyeumba mwanamume na mwanamke na akawabariki kama tutakavyoenda kuona, wacha nikueleze, ni Mungu wa mahusiano.
Ni Mungu wa familia, ni Mungu anayetaka watu wahusiane kwa jinsi fulani, na tutaenda kuona. Tunaulizana Mungu anaitwa aje? Msomaji, sura ni ile ya 6, kitabu ni cha Mathayo, aya ile ya 9 inasemaje msomaji?
Mathayo
Sura ya 6
sura ni ya 6
aya ya 9 inasemaje? Nataka tusikie Mungu anazungumzwaje, na haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu katika ile ombi kuu ambayo alitupa sisi ama wanafunzi wake wakati walikuwa pamoja naye. Inasemaje msomaji?
Nasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Inasemaje? Tosha msomaji. Yesu mwenyewe, wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia, Yesu, tufundishe kuomba. Yesu alianzaje? Baba yetu uliye mbinguni.
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe huyu Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu wa familia, ni Mungu wa mahusiano, ni Mungu anataka kila aliyeumba aweze kuelewa mpango wake ni nini. Na wewe ndugu yangu uliyeko hapa, la kwanza la kujua ni kwamba Mungu kando na kuwa alikuumba, basi ni Mungu wa mahusiano, ni Mungu ambaye anatuangalia sisi kama watoto wake. Hivyo hana shida kuitwa Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa Baba yetu wa mbinguni, basi ni vema tumwendee na kumuuliza maswali muhimu.
Amen.
Akiwa Baba yetu wa mbinguni, na namba 2 akiwa nini? Kitabu ni hicho hicho cha Mathayo sura ile ya 19 aya ya 5. Soma msomaji, inasemaje?
Mathayo
Sura ya 19 aya ya 5 inasemaje? Tusikie maneno inafanana na kama hiyo.
aya ya 5, niko pale.
Inasemaje?
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye.
Rudi hapo nyuma kidogo, aya 4, anza aya 4.
Aya 4 anasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeyote aliyewaumba mwanzo
Naam. Soma vizuri msomaji.
Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Akasemaje? Naam. Naam. Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba, na sisi wote, sidhani kama kuna mtu hapa ambaye hakuumbwa. Kando na kuwa ulizaliwa kutoka kwa familia, hakuna mtu ambaye hakuumbwa. Wewe kuwa uko hai hivi siku ya leo, kuwa unaishi na jinsi ulivyo, ni kwamba ni mkono wa Mungu. Yeye ndiye muumba. Bwana Yesu anawakumbusha, hamkusoma, hamfahamu yeye aliyewaumba mume na mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ninajua kila moja kuna kile kitu anajivunia. Unajivunia nyumba yako ulijenga mwenyewe, umenunua chombo chako umenunua mwenyewe, na hicho ni cha dhamani kwako. Hicho unaona fahari kwa ajili ya hicho kitu, na unasema hiki ni jasho langu, hiki ni bidii yangu. Tena zaidi, wanasayansi wanapofumbua vitu, wanachanganya changanya vitu zinatokea, wanapata fahari kubwa, wanapata sifa kubwa ya kwamba wametengeneza hiki, na wanajivunia. Wengine wanatajirika kwa hiyo. Ni kwa sababu wamehusika katika kutengeneza kitu fulani. Vyombo hizi za usafiri, vyombo hizi tunavyotumia kuzungumzia, vimetengenezwa na mwanadamu. Na hawa wanadamu wanapotengeneza hizi vitu, kwa sababu ni wao ndio wanavifahamu, kuna vitu wanafanya wanapomaliza kuzitengeneza. Unapoenda kununua, kama ni kitu halali, anakupa na karatasi nyingine ambayo tunaita manual, ili unapoenda kutumia hicho kitu ukitumie kwa njia iliyo sawa, ili hicho kitu kikupe huduma vizuri na kwa muda mrefu. Na hizi tunazoita manyo kwa Kiswahili sijui itaita nini, lakini najua umepewa hizo vikaratasi unapoenda kununua. Wengine wana runinga, alipewa hiyo karatasi, namna ya kuianzisha, namna ya kuizima, namna ya kuihudumia. Na tena wanakwambia ikiharibika isije ikashughulikiwa na mtu ambaye si mtaalamu. Peleka kwa fundi wa mitambo mzuri, peleka kwa fundi mwenye kushughulikia hiyo kitu, ataweza kukihudumia vizuri. Na tena pale mwisho huwa inamalizia, na kama ikishindikana, Uliza mwenye kukitengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye Mungu naye aliyetuumba, yeye Mungu naye ambapo hapo mwanzo amesema akaumba mume na mke na akawaweza kuwapa familia. Basi nataka nikujulishe siku ya leo, Mungu alipokusudia kuweka familia alitayarisha na manywa yake, ili familia hii isijiendee tu na kuishi kwa ajili ya akili zao na kwa ajili ya nafsi zao, bali wapate kufuata manyo. Mungu alitoa manyo, nayo manyo ni gani? Si nyingine, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Biblia. Wiki hii tutatembea katika safari ya Biblia, tusikie huyu Mungu, wewe uliyesema ya kwamba mimi naliwaumba nyinyi, nimeomba mume na mke, nendeni mkaishi pamoja. Basi ulitaka tuishije? Na tunaposoma hii manyo, basi hata zile familia zinapitia changamoto, basi tutaweza kupata jawabu, tutaweza kujua ni wapi kuliko koseka, sababu tushagundua manyo ndio tulikuwa tumepoteza. Na tunaporudia manyo ya Mwenyezi Mungu, basi familia zetu hazina budi kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, nataka niwakaribishe kwa muda wa wiki hizi mbili. Nimefanya tu introduction siku ya leo, utangulizi tu wa vipindi ambazo tutakuwa tuko nazo, na ninataka nikuhakikishie kwa mapenzi ya Mungu familia yako itapata kupona wiki hizi mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninataka nikukaribishe katika vipindi vya maombi. Kama ungetaka kushiriki maombi kuhusu familia yako, kuhusu kipindi kitakachokuja, tutakuwa na kundi la maombi. Tutaweza kuomba hata na wewe binafsi. Unaweza niona, tuna mchungaji hapa, tuna kikundi hata cha uombezi ambacho tutaweza kumlilia Mungu kwa ajili ya hitaji lako. Mkutano huu ni wako. Mkutano huu, wapendwa, ni kwa ajili yako. Usijihisi ya kwamba wewe ni wa kusimama mbali. Karibia, karibia, kama Mungu vile asemavyo katika kitabu cha Isaia 1:18, njooni tusemezane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mwenyewe anasema njoo tusemezane, na hivyo nakukaribisha katika huo mwito ya kwamba njoo tusikie pamoja maneno ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, nataka nimalizie katika kitabu kio hicho hicho cha Isaia sura ni ya 14, sura ya 14 aya 30. Tusikie mtumishi wa Mungu. Mtu mmoja katika maandiko amenakiliwa anaitwa Petro. Petro ana simulizi nyingi. Petro alipitia mambo mengi akiwa ametembea na Yesu, kuna tabia yake ya pekee. Na naomba tusikie kitu kimoja hapa nikimaliza, msomaji.
Ndio.
Inasemaje?
Isaya 14.
Mathayo 14. Mathayo 14 aya 30 inasemaje?
Mathayo 14 na aya 30.
Ehe. Kuna kisa hapa, hebu sikiza kisa hiki vizuri, lakini nasoma ile sehemu ya mwisho inasemaje msomaji?
Lakini alipouona upepo akaogopa.
Hebu rudi hapo nyuma juu kidogo, pengine kuna mtu hajui kisa hiki inasemaje.
Nitaanza fungu la 20.
Hiyo aya tu ya juu tu inasemaje?
Oh, hii aya ya juu peke yake. Akasema, njoo.
Naam. Ehe.
Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji
Ehe. Naam. Ehe. Asante sana, twende.
ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana, niokoe.
Asante sana wapendwa, shikilia hapo, utasoma hiyo aya nyingine. Wapendwa, hiki ni kisa cha Petro walipokuwa katika chombo chao baharini. Yesu alikuwa ametangulia kuwatuma baada ya kulisha watu 5,000. Yesu akawaambia, ingieni katika hiki chombo, tangulieni, nendeni ng'ambo ile ingine, nitakuja. Basi hawakujua Yesu atakuja namna gani, na ni usiku, wakati wako katikati ya bahari. Basi wapendwa, bahari ikachafuka, naye Yesu akatokea. Alipotokea Yesu, wanafunzi hawakuamini. Naye Petro kwa tabia yake ile ya kimbelembele, tutumie hiyo lugha, akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie, niagize nikanyange juu ya maji nije. Basi Petro akaambiwa njoo. Naye Petro akatoka chomboni baharini, akaingia na akaanza kutembea. Akaanza kutembea juu ya maji kana kwamba ni nchi kavu, lakini kwa sababu kulikuwa na upepo unavuma, mawimbi yalikuwa yanainuka. Petro alipoona upepo umezidi, akaogopa na akaanza kuzama.
Lakini kuna kitu Petro alisema cha muhimu sana pale. Ila anasemaje? Alipoanza kuzama?
Mara Yesu
Rudi hapo. Petro alipoanza kuzama, ametembea juu ya maji katikati, kabla afikie Yesu, upepo umezidi, akaogopa, akaanza kufanya nini?
kuzama.
Ehe, alipozama akafanya nini?
Alipoanza kuzama,
Msomaji.
Okay, sorry. Akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Naam. Ehe. Twende.
Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe, akasema, Bwana niokoe.
Ehe. Naam. Ehe. Asante sana. Yesu alifanyaje?
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba.
Hatatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro alipokuwa anaenda kuelekea Yesu, akakosa kumwangalia Yesu, akaangalia upepo jinsi unavyovuma. Yesu ndiye alikuwa amemuita, lakini macho yake na akili zake zote zikarudi kwa upepo. Petro akaanza kuzama. Lakini nashukuru Petro alipoanza kuzama hakunyamaza, akapiga yowe, akasema Yesu niokoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi katika sehemu hii kwa ajili ya familia zetu, kama zinazama, kama zina changamoto, ni nafasi yetu ya kuita hili jina la Yesu na kunyosha mkono, Yesu niokoe. Sijaona mimi mtu akizama anaweka mikono mfukoni ama anakunja mikono hivi anaacha akizama. Anayezama hung'ang'ana na kuinua mikono angalau kama kuna kitu atashika ama kuna mtu atanyosha mkono aweze kumshika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yuko tayari kunyosha mkono akushike na kukuokoa wewe na familia yako. Uwe ni mume, uwe ni mke, uwe ni kijana, uwe ni mtoto. Changamoto yoyote ulio nayo katika familia, Yesu yuko tayari kunyosha mkono. Bora upige yowe saa hii, usinyamaze. Piga yowe sana, Yesu niokoe. Mungu wa mbingu na nchi aweze kutubariki.
Amen.
Nitataka kuomba ili tuweze kutamatisha kipindi hiki. Mwelekezi wetu atueleze nini kitakachofuata. Tuamini na tuombe, na kama hata saa hii una kitu ungetaka tuzungumziane kuhusu familia, umekaribishwa sana. Jisikie huru sana, usiogope. Huu mkutano ni wako, na uje hapa nyuma, tutaweza kuzungumziana na tutaweza hata kuomba pamoja. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante kwa kunena nasi kuhusu hitaji letu katika familia zetu. Baba wa mbinguni, jitukuze katika mikutano hii, na ninakuomba baraka zako ziweze kuwa juu ya kila aliye na familia katika eneo hili, awe ni mama, awe ni baba. Wababa wabariki na wape hekima kuongoza familia zao, wabariki na chakula chao na maji yao ya kunywa, na familia katika eneo hili zikapate kuishi kwa amani hata na furaha. Watoto wa eneo hili na vijana wa eneo hili pia wabariki, waonekanie katika mahitaji yao na njia zao zote, ili hata nao watambue ni wewe Mungu umewapenda na ni wewe Mungu unayewajali. Asante kwa kusikia na kutenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen.
Amen. Amen.